Something I'm calling territorial gates. Bwana Yesu asifiwe. Marango ya maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati ambapo marango ya maeneo imekamatwa, watu wanakuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. You are in a city but that city is closed. So wakati ni kumaanisha kwamba anything that concerns the city hauwezi kuweza kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na Yeriko ilikuwa imezungukwa na ukuta na imefungwa. It was a closed city, a caged city. Bwana Yesu asifiwe. So ile mji ulikuwa umefungwa. Kwa hivyo watu ambao walikuwa nje na watu walikuwa ndani hawakuwa wanaweza kutoka wala kuingia kwa sababu the action gate. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo nimekuwa nikiliwaza wiki hii na nikaona ya kwamba you may be somewhere but that place you are the same, you are not changing, everything is the same. Bwana Yesu asifiwe. So what you are supposed to pray is for the gates of that territory ama katika yale maeneo yakaweze kufunguka. Ukisoma in the book of 1 Samuel 23 inasema ya kwamba inaongea kuhusu Daudi akienda katika mji wa Keila. Na maandiko yanasema kwamba wakati Saulo alisikia kwamba Daudi anakuja Keila, akaongojea aingie. Na kuna mahali maandiko yanasema kwamba alipoingia Saulo akasema ya kwamba sasa ni wakati wa kwenda kumuua, sababu ameingia mji ambao uko na marango na uko na strongholds. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha hawezi toka. Lakini ukisoma hapo chini, Daudi aliokolewa na Mungu sababu alisikia vile ambavyo anatafutwa na Daudi akatoroka. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi njema, I want us to pray for the gates of the territory ama katika maeneo. Unaweza ombea marango ya utawala, unaweza ombea marango ya kibiko, mahali ambapo unaishi, uone ya kwamba mambo imebadilika. Uone ushinde kwa nini mambo haiko inaenda hivyo. Watu ambao hawakuwa wanakuona waanze kukuona. Opportunity ambazo ungedhani zitafunguka zinaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ambazo ungedhani hazingefanyika zinaanza kufanyika. Mambo inaanza kufunguka because the gates of the city are opening. Even when the gates of the city open for the church. Mpaka unaweza kuona watu wanasema na mlikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Because the gates of the city were hijacked. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi njema tunapoingia katika maombi, I want us to pray kwa marango. Ombea marango ya maeneo ikaweza kufunguka. Today we are dealing with the territory. Bwana Yesu asifiwe. This month we tell God, let our gates be open. May you take us through the gates. Maandiko yanasema kwamba in the book of Acts 12 that ya kwamba wakapita katika marango ya mji na yale marango yakawafungukia in their own accord. Hata Psalms kuna mahali inasema ya kwamba na wale ambao wako na Mungu watakapofika kwenye marango itafunguka kwa sababu wako na Mungu. I think it's somewhere in the book of Psalms. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi njema we are telling God, let the gates of the city be opened. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wote wamekuwa katika marango, jiombee hata wewe mwenyewe, mwambie Bwana, naomba marango yangu ifunguke. Unaweza pata mahali ambapo uko hata kazi sasa imeanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako na baraka zako wameweza kukuona. Kumbe there was something that was not right. The gates that to you, the gates towards you are closed. Bwana Yesu asifiwe. So today we are dealing with openings in the spirit that God may open doors for us. God may open doors for the church. Bwana Yesu asifiwe. That is a prayer point I want us to make before God. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Sababu nasema kwamba malango ya wale ambao wako nami yamefunguka. In the book of Isaiah. In the book of Isaiah 62 nasema kwamba malango yenu itakaa imefunguka, si kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. So jiombee mlango wote unaona umefungika, hata wa kanisa. Mlango wote unaona unataka kuwa umefunguka na umefungika. I want us to pray for those gates that they may open. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe maeneo ambayo unakaa, ambia Mungu acha hiyo maeneo iachilie baraka zako, because our blessings are around us. Bwana Yesu asifiwe. Aliambia kwamba usiende mbali, the treasure was just there. Whatever we need is just around you. Whatever you need, the money you need, the job we need, the connections we need are just around us. So we tell God, let our gates be opened. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie God, let every wall, let every veil, kila kitu ambacho kimewekwa kimekizuia kiondoke. That now there may be a breakthrough. We finish this year differently. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kubarikiwa. Tusimame kwa miguu yetu. Father, we worship you. Simama tu kwa miguu yako utukuze Bwana. Tujiachilie mbele za Bwana asubuhi njema.
Wacha Roho Mtakatifu akaweze kuchukua ushukani asubuhi ya leo, akaweze kutuingiza katika maombi. We don't know how to pray, but the Bible says kupitia Roho ambaye anayeomba kupitia kuugua kwingi, we are able to understand the heart, we are able to understand the mind of God. So asubuhi njema, jiachilie mbele za Bwana. Hisi tu unamtukuza Bwana asubuhi njema, liinue jina la Bwana. Osha na makata na bazaya, ambia Bwana anastahili, lihimidi jina la Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu ya siku njema, shukuru Bwana kwa sababu ya mwezi mpya. Ramashakata rabakota na mazaya, ramashere bakata na mazeka libabozaya. Nena tu mbele za Bwana na shukurani, nena mbele za Bwana ukimhimidi, ukimwambia anastahili, ukiliinua jina lake, ukimwambia Bwana ni wewe tu. Sharabakata na bazeka na bahande rekamashaka tarababo rekamashaka tarabakanda na babuzeria rekamashaka tarababo rekamazeketelia mashanda raba rekamazoda bakata na mazaya rekamazeka tona mashenda raba rekamazeda bakata na babozia resharabakata na mazeka raba reka shada rababokata na mazaya resha de bakata na makota rababo rizakatara basheta na bahande na mazekata na mashanda bahande. Wewe Bwana ndiye tunayeinua, wewe Bwana ndiye tunayetukuza. Asubuhi ya leo hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo Bwana wa kuinamiwa ni wewe tu. Asubuhi njema wa kupewa sifa Bwana ni wewe tu. Na mashara bakanda reka masheketeli ya makanda na bazaya, tuko uweponi mwako Bwana asubuhi ya leo, tukiliinua jina lako, tukitangaza ya kwamba Bwana hakuna kama wewe. Na mashara bakata na makota na mazanda, wewe ndiye Mungu peke yako Bwana. Wewe uketie kwenye uweza wako Bwana, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi Bwana. Wewe Bwana ndiye twakuinua, wewe ambaye mawazo yako ni makubwa. The Bible says your ways are not our ways, your understanding is not our understanding. Bwana, maandiko yanasema ya kwamba mawazo yako na mawazo ya mwanadamu ni kama juu mbinguni na hapa duniani. Na mashaka tana makanda bashanda bazaya, wewe Bwana tunakuabudu, wewe ambaye si kama miungu ya Ekroni, wewe ambaye si kama miungu ya Baali. Na mashara bakata na mazaya. We exalt your name, we magnify your name as we declare you are worthy this morning. Wewe ndiye tuwainua, wewe ndiye tuwatangaza, wewe ndiye twasema ya kwamba unastahili. Na mashaka tarabakanda bazaya, wewe ambaye haufananishwi Bwana, we elevate your name on high. You have been exalted far above powers, principality, kingdoms and the thrones, O King of all glory. Na mashaka tana mayanda, your name is a great I am, your name is Yahweh, your name is Jehovah. Na mashara bakanda bazaya, your name is the King of all glory. Tutangaza uweza wako na nguvu zako asubuhi ya leo Bwana. Wewe ndiye tuinua imani zetu na kwako. Na makanda bareka tana mayanda, you are not a man or a son of man to lie. Kadosha na bakanda bazena bahande rekamasheketeli ya makanda bazaya. You are mighty, you are mighty, you are the Ancient of Days. You never change, you are the Alpha and Omega. You are the same yesterday, today and forevermore. Na mashena makanda bazana bahande, you are the Almighty, you are the Omniscient, you are the desires God. Na mashena bahanda bazaya, you are the eternal God. Shade bakanda bashena bahande. The Bible said you framed the earth with your word. Na mashena bakanda bashena bahande na masheketelia maraba shanda. The Bible said in the book of Nahum, hakuna awezaye kusimama mbele zako, hakuna kitu kinaweza bishana nawe. Ya ramashara bahanda bashena bahande. Wewe ni mkuu asubuhi njema, wewe ni mweza asubuhi njema Bwana. Ramashaka tana makanda bashena bahande. Wewe Bwana tuabudu, wewe Bwana tuinua, wewe Bwana tutangaza. Rabakata na makota ribakanda bazaya, wewe ambaye umekaa kwenye kiti chako cha enzi na hapa duniani ni makanyagio yako Bwana. Tuingie uweponi mwako na sifa, tuingie uweponi mwako tukikuabudu, tukiungana na maserafi na makerubi, tukikuabudu kwa uaminifu wako, kwa matendo zako Bwana wa mabwana. Kwa umbali tumefika Bwana, miezi 10 Bwana tumeona wema wako, miezi 10 Bwana tumeona matendo yako, miezi 10 Bwana tumeona mkono wako, miezi 10 Bwana tumeona rehema zako, miezi 10 mfalme wa wafalme yakatana mashina bahande, tumeona ushindi wako pamoja nasi, tumeona Bwana ukitembea pamoja nasi Bwana. We worship your name. Tunyenyekea asubuhi njema, pokea sifa, twashuka Bwana, pokea utukufu na mashada bahanda bazaya ya kuabudu Bwana, kwa maana mahali ambapo tumefika si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni wewe Bwana umetufikisha. Asante Bwana kwa yote ambayo umefanya. Asante Bwana basha na bahanda bazaya.
Holy Spirit of God, Ramashakatana maseketeria, Ramashakatana masheketeria Masaya. Mahali ambapo tumefika umekuwa Ebeneza, mahali ambapo tumefika umekuwa Mungu. Ramashakatana babu, Ramaseketeria masanda, Rabakato rebakanto nama, Reshadebakato ribazeda baha, Rekamashakatana makanda basaya, Ramasheketeria makanda basaya. Hata kuona mwezi wa 11, we cannot take it for granted, God, but we elevate your name. Rabashakatana makanda basaya, twakupa utukufu Bwana, vile ambavyo tumefika mahali ambapo tumefika. Oshakatara bashanda hata tuwezi kuelewa, we cannot be able to explain, no, but one thing we know ya kwamba Bwana ni wewe umetenda. Bwana, your grace has been sufficient, your strength has been our portion. Rakabakanda basena bahade, your encouragement has been our portion. Rabakando basena bahada, ebakato rebazoka taramayana. Na ndio maana Bwana asubuhi ya leo na mashara bahanda basaya, walitukuza jina lako, twalisifu jina lako, twaliinua jina lako. We exalt our banners, declaring that is the Lord. We exalt our name, Arabakana Bashana. We exalt your name far above. What the Bible says in the book of Philippians, your name is to be exalted above everything. This beautiful morning, my God, we elevate your name on high. Tukikushukuru Bwana kwa yote ambayo umefanya Bwana, yale ambayo tumeona, yale ambayo tujaona. Father, we worship your name. Father, we magnify your name. Yashalabakanda Bashanda Dabakota Ribazaya. Rikazode bekanta rabi rizakatara bashana bahanda bazaya eshakatoza ni makanda bazaya. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa uwepo wako. Rakate bakato basade makande eshakateri akata na mazaya. Asante Bwana kwa mkono wako eshakatara baseka ribahande. Asante Bwana osha na bahanda bazaya kwa kuwa pamoja nasi. Hatungefika mahali ambapo tumefika, tunakushukuru Bwana. Rekamashika tana mayana, hatungekuwa vile ambavyo tumekuwa. Wewe Bwana umetufanya vile ambavyo tuko na mashika na bahadi. Wewe umefanya kanisa jinsi ambavyo lilivyo. It has not been by might, it has not been by power, but it has been by your presence, it has been by your spirit, oh God. Na mashaka tana makanda basaya na makota libashanda na ba rekamakota limakanda bashanda basaya. Rabashakatana babu, Ramaseketeria masanda, Rabashakatana babu, Ramaseketeria masanda, Rabakatana makatana babu, Namasekatana mashanda na masaya. Isingalikuwa ni wewe Bwana, hatungekuwa vile ambavyo tulivyo Bwana. Rabakata rabasukatana ma, Rekabakata de makota lima, Rekamarakatana mashanda lama, Rekamakoria mashanda laba, Rekamakana bashana baha, Rekamasheketeria masaya. Remasheketeria masaya. Remasharabakata na masaya, rekabakata na mazekata na masaya. Mpendwa, endelea kujiachilia mbele za Bwana. Stand in the gap and praise the name of the Lord. Na mashikata na masana bahadi, endelea kujikonekta asubuhi ya leo. Na mashakata na mazeka na bahadi, wacha Roho Mtakatifu endelee kuchukua usukani wa ulimi wako. We don't know how to pray. Let the Holy Spirit lead us. Na mashakata na masana bahadi, mawazo yako is so limited to pray, but when we surrender in the presence of the Lord, we will be able to pray. Na mashala bahanda masaya, Holy Spirit of the Lord. Na mashala bakata na marekata na masaya. Rabashakata na makota na masanda, rabakota na makanta na makota lina, rezakata na mashekata na mahande, rekapakata na makota na masanda, rekasukata rabakanta na mayanda, rabashekata na marekataya. Asante Bwana, kuna kama wewe. Rabakata na makota na marakataya, wewe ndiye uko na uweza wote na nguvu zako Bwana. Hatuwezi acha Bwana kukuaminia, hatuwezi acha Bwana kukutazamia. Wewe umekuwa msaada, umekuwa kimbilio Bwana. Ni kama shikatana makanda basaya, ni kupitia nguvu zako Bwana umetupa kushinda Bwana, ni kupitia nguvu zako Bwana. Na makara bakanda bashina bakata na mazanda na makota lika makanda bashanda basaya, ni makana bashina bahanda basaya. Umefika mahali ambapo tumefika Bwana, tunakuabudu na mashikatana makanda basaya. Napotazama yale ambayo umetenda, tunajiachilia na kunyenyekea na kukuabudu, kuona ya kwamba ramakanda bashanda si Kawaida na mareka doka baha eshade makata ni masanda epakota sekatora baha eshala bakata na masanda rabina makonda baha eshana marakatana bina rakatara baha eshade bakata ni mashanda basaya Ramashanda makanda de bakato de ba resetere na makanda na masaya remaseketeria makanda na bashanda repakata na makota na mashanda na basaya rebashakata na makota na masaya rabasheketeria makanda bashanda na basaya. Wewe ndiye mwelekeo wetu, wewe ndiye Mungu wetu Bwana. Rebashakata na marekataya, wewe ndiye utupigania Bwana, wewe Bwana ndiye utufundisha kupigana. Reshana makata na mashanda basaya. Tunakushukuru kwa hekima, tunakushukuru for what to do. My Father, you have been our guidance. Na makata na mashanda bahanda basaya, you have been our counselor. Epakata na marekata na masaya, tunakuabudu Bwana, tunakushukuru Bwana. Rakamareka toza dekataya emakata ne makata na mashanda basaya Rabashala bakata na babu rekate na marakata na mashanda ba rekapakato lebekata na mazanda reshele bekato lia bakata na ba rekatole makata na mashanda basaya Holy Ghost rabina rakata na mazanda rekapina rakata na mashanda basaya rekamakata na makota na marekataya rekamashena bakata na marakata na masaya na makota rika makanda basaya. Ndio maana Bwana asubuhi ya leo we look up unto you Jehova Bwana, kwa maana wewe ndiye uko na uwezo na mayanda wa kuamuru breakthrough Jehova Bwana, na kama shaka na bahati wa kuamuru upenyo mfalme mwema, na kama shaka tana maraka taya ukasema kupitia Elisha siku ya kesho unga utakuwa unatoka ya shekeli moja katika malango ya mji oshaka na makanda basana basaya breakthrough toka kwako na masheketeli ya makanda basaya. The Bible says you shall break the gates and the bars of Zion and the back of bronze in the gates la makata na makanda basaya. Ukamwambia Kurushi, nitaenda mbele zako, nitang'oa malango ya chuma mbele zako, and there shall be a breakthrough of the things that are hidden in darkness. Rabakota ne makata na masaya ekabakota na mashika na bahande. Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo as we stand in the gap and pray. Rakabakota na makanda basaya rakabakota na makanda basana bahande, for opening, for opening rabasheketeria masaya, for divine opening, for the divine breakthrough, for the divine nakatana mashana basaya, opening of doors, for divine opening of gates this morning. Rakabakata ne maseda baha ekamakata na mareketeria ekamashina bakanda basaya. Yakobo akasema mahali hapa nikamakata na maseketeria mayanda, nikaona pingu zilizofunguka. Asubuhi ya leo Father we pray na mashina bakanda basaya for divine opening of spiritual doors, my God, for divine opening, my God, of physical doors, my God. Na makanda bashina bahande nikamakanda bashina bahande, we stand in the gap to pray and to declare, my God, na mashina bahanda basaya, let there be an opening, my Father, let there be opening, let there be such a breakthrough. Na mashika tana mayana, mpendwa, endelea kuomba mbele za Bwana. Ambia Bwana asubuhi ya leo, we pray for a divine breakthrough, we pray for a divine breakthrough, we pray for a divine breakthrough. Na mashana bakanda basaya na bakota na mashika na bahande na makota lima sana basaya, let there be a divine way, let there be a divine way upon our lives, let there be a divine way upon the church. Na makata ne bashanda bahande ne bakota lima sana basaya. Wapendwa, divine way, a divine door, a divine gate, sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kimekuwa pioneered na Mungu yeye mwenyewe. Na mashaka na mahanda basaya rabasheketeria masaya. Mpendwa, omba, continue to flow. Wacha wambie Bwana rakatana masaya, let the gates rabakana bahande, wacha njia ramakana basaya, let their breakthrough be seen, let territories be open, let our lives be open, let the church be open today. Rabakata na masana basaya, wakati ambapo waliangusha ukuta, wakati ambapo malango ilianguka, mara mji ukafunguka, mji wa Jericho ukafunguka. Rabakata na makanda.
Na Masaya, natangaza asubuhi ya leo, wacha kukawe na kufunguka kwa maisha yetu Bwana. Everywhere there have been a closed, Lord, I pray let there be a breakthrough, let there be an opening, Lord. Na masheketeria bakanda basaya, mahali ambapo kumekuwa hakuna kuingia na kutoka Bwana. Now we break the closet, now we break the closet, the closet of our lives, the closet of the church, my God. Now we break every closet, my Father. Now we pray, let there be a way be made. Na mashakata na masaya, let light now be seen. Na pakata na mashana bahadu, mahali ambapo pamekuwa closed, asubuhi ya leo Bwana, we pray pakafunguke, pakafunguke asubuhi ya leo. Na mashika na bahadu, mahali ambapo pamekuwa kawaida, wacha ukawaida Bwana ukaondoke, and a way be made, and a right be seen, and a way be seen, and an idea be seen. Na pakanda baba boshanda, na pakato de bashanda, na pakota na mashanda babosia. Holy Ghost, nikamakanda baboshanda basaya. Mpendwa, endelea kuflow. Don't limit yourself. We are praying in the utterance of the Holy Spirit. Let the Holy Spirit give you utterance this morning. Na makanda bashanda basaya. The prayer we are making is not just a prayer. Na makata na mashera bahande. I'm telling you, you are going to witness this morning. Na makata na makota na masaya. Rapakota ribakata na mazeketeria. Rekabakana basheketeria masaya. Wasimama Bwana asubuhi ya leo. We pray kadosha tana baha. Rekebeka tose dekatana maha. Resakatena makota na basaya. Resadia katosa deka makande. Rekebeka tana mashena bahade. Rabakata na bakante rebekanta na masaya. Rabakado bakata na marekataya. Rekabakata na masekataya. Rebakota na mashana bahade. Rabasheketeria. Wacha ukawaida Bwana sasa ukabadilike. Milango itafunguka Bwana. Mambo ibadilike Bwana. Rakabasheketeria masaya. Njia zifunguke Bwana. Mambo ibadilike asubuhi ya leo. Na mashekatana masaya. Na bakota na mashana. Na bakota na mashana bahade. Na makata na mashana masaya. Wacha vizuizi Bwana za divine breakthrough zikaondoke. Osara stronghold zake zitafunguka Bwana. Asubuhi ya leo tutangaza, wacha zikafunguke, zikafunguke Bwana. In the mighty name of Jesus, may there be such a breakthrough. May there be such a breakthrough. May there be such a speed in the mighty name of Jesus. No more limitations in the spirit. Na mashina bahanda basaya. No more limitation asubuhi ya leo. We are not going to be limited by boundaries. We cannot be measured this morning. Holy Ghost, shakatalaba. Rakabashakatalabasaya. Mpendwa, endelea kuomba, utangaze ya kwamba boundaries rabakana mashere bahande rabasheketeria bakana basaya. Every boundary to be lifted, every gate, ancient gate to be lifted in the mighty name of Jesus. Omba asubuhi ya leo utangaze ya kwamba it is now time to break forth. It is now time na mashina bahande to break forth. It is now time na bakanda bashana basaya to arise na bakanda basaya. Ikifika wakati mpendwa, kasui huwa kanagonga ile yai, kanapasua, kanaruka, kanatangaza ya asha la bahanda basaya. I cannot be limited. Exert pressure this morning. Utangaze ya kwamba is the time now for the divine breakthrough. It's now time na pakota na mashanda basaya for a divine strength. It's now time for a divine shifting. Na makanda bashatara bakanda baritara basaya. Rekebashetalaba reketeria makata na masaya rekebeshekatana masaya rekabashekatana marakataya rekamasheketeria masaraba rekebekata na mashana bahade rabakata na masheketeria masaya rabakata na makara basaya rebakata na masheketeria na makana mashana basaya. May there be open heavens. May there be open heavens. May there be open doors. Rabakata na masheketeria. We unlock every door in our lives. We unlock every door na mashena bahade pertaining to the ministry. Father, we pray may there be an opening. Na mashekatana masaya. May there be a divine loophole. Rekamasheketeria masaya. May there be a divine path. Rekamashena bahanda masaya. Even when we look back, even when we go upon our minds, we say this is a divine way, this is a divine provision, this is a divine shift, this is a The doings of the Lord. Father, I pray, Kadoshataya, Nabakota Ribasaya, let every darkness be withdrawn. Let there be light now, a right to arise, a right to shine, a right to become Lord, what you want us to be, oh my Father. Yes, Lord. Yes, Holy Ghost. Yes, Jesus. Yes, Jehovah Father. Yes, Rabashanda, Namakata Nabasaya. Holy Ghost. Rabakata na baboshetaraba rekebekata na masaya. Mpendwa, endelea kuomba. Rekemeshala bakanda basaya. Something is shifting, something is moving away. Rakamasheketeria makanda basaya. Rekamakanda bashena bahando. There are something that are breaking. The normality is breaking. Rakamashakatana mashanda basaya. Rakabakata na mashekatalaba. Rekamakata na masheketeria. Rekamasheketeria masaya. Rekamashakatana masaya. Tangaza asubuhi ya leo. Napakatu na bakanda basaya. Rekamakata na masheketeria. Napakata na maseketeria. Napakata basheta laba. Rekabakata na masekataya. Napakota na mashanda basaya. We pray zadia kata. Rekapina rakatana masaya. Mpendwa, fungua rakataya. Tangaza divine breakthrough. Na bashata na bakata basaya. Na bakota na mashanda basaya. Na bakota na mashanda basaya. Malango inakufungukia. Na masheketeria masaya. Njia zinakufungukia. Na bakota na mashanda basaya. God is commanding some ways, some ways, some ways are opening. Na masheketeria masaya na bahado. The ways that are crooked, the Lord is strengthening them. Yashada bakanda basana bahado. Kuna watu wanaona mwangaza. It is not the time to see the light. Na bakota na mashanda basaya. Na bakota libasana. Na masheketeria basaya. Holy Ghost. Oh Jesus. Kamashanda baboshetaraba. Reketeria mashekara bahande. Na masheketeria maseketeria. Lekamasheketeria makara basaya. Mpendwa, endelea kuomba asubuhi ya leo. Na masheketeria makana basanda basaya. Lekamasheketeria makana basaya. Lekamakana masheketeria maseria. Lekamakana masheketeria makara ba. Lekamakota limasekatana masaya. Na mashakatana makanda basaya. Naomba Bwana asubuhi ya leo. Na makota na masheketeria masaya. Wacha maisha yetu Bwana ifunguke. Na masheketeria. Wacha ministry zetu zifunguke. Wacha kanisa Bwana lifunguke. It's not the time. Na masheketeria makara basaya. Wapendwa, muda imeisha. Ni wakati wa kuruka sasa. Ni wakati wa kumanifest. Na masheketeria makara basaya. I can feel some things are breaking. I can feel something, some things are giving way for you. Na mashera bahane. Some things are giving way now because of the church. Na makana bashera bahane. Na makota lima shatara ba. Eshatereba shatara ba. Eshatarabina kata na mashanda. It's now is and now is the time to manifest. Na bashara bakanda bashanda. Na bakota na mashanda na babosia. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit of God. Shalabakata na mashetaraba. Reketelia masheka na bahande. Mpendwa, endelea kujiombea, endelea kusema rekamashakatarabakana basaya, because there is such a breakthrough. Rabakota na masheketelia bakana basaya that is coming. Rabakota na mashanda basaya, and such a strength, and such a strength, and such a grace. Rabakota na maketa na mazekataya to jump out. Rekamasheketelia masaya, such a power to stand now. Rekamakota na mashena bahande. The normality is breaking. The normality is breaking. Na mashakata na mashena bahande. Na masheketeria makaraba. Every barrier now is going to be lifted. Every gate is being lifted. Na mashala bahande. Every stronghold is being lifted. Rabashekata na masaya. Rabasheketeria masaya. Holy Ghost of God. Holy Ghost of God. Na mashala bakanda basanda bahande. Oh yes, Lord. Yes, Lord.
Shalababakatala mareketelia. Mpendwa, omba ukijiachilia mbele za Bwana. Rekebesheketelia mazeka rabande. Rekebeshakatala bakala bazaya. Rekebashakatana makota raba. Rekabasheketelia mazeka rabande. Let every veil, my God, now kontela masheketelia makara mazaya be turned into two. Let every veil, my God, na maketa na masheketelia, kila kizuizi Bwana ambacho kimekuwa, every wall that has been, my Father, in our midst, now we pray na makana basheketelia, wacha ikaondoke. It is now to enter, in our time to enter. Na masheketelia Masaya, mpendwa, jiombee rabakata na Masaya, every veil rabashere bakanda, wacha ikaondoke. Every ukuta wacha ukaondoke. Na mashera bakana bashana Masaya, haitakuwa kawaida. Na makota lima shena na Masaya na mashikata na Masaya, wacha mpendo ufunguke macho uone ya kwamba ikukuwa kawaida, vile mambo imekuwa itakuwa kawaida. Na masheketelia Masaya, is now the time, it's now the time. Na mashikata na babu na masheketelia Masaya na masala bakata na Masaya. Holy Ghost, Holy Ghost. Repakota na masheka na bande vitu Bwana ambazo zimekuwa zimefichika, rabasheketelia Masaya, pertaining to our lives, pertaining to this ministry, I pray may now be unveiled, may now be unveiled. Every richness hidden in the secret place, rabakota na mashana Masaya, every wealth that be unveiled this morning, rabakota na Masaya, every richness, my God, hidden in the secret places, every opportunity of the church, my God, let it be unveiled this beautiful morning. The grace of the church, let it be unveiled. The potential of the church, let it be unveiled. The destiny of the church, let it be unveiled. The ways of the church, let them be unveiled this morning in the mighty name of Jesus. Our potential, God, our ability, let them be unveiled this morning in the mighty name of Jesus. Let limitations be thrown. Mpendwa, endelea kuomba. There is such a breakthrough asubuhi ya leo. There is such a divine breakthrough. Mambo inafunguka wapendwa. Napashira bahana napasheketeria masia napashakatalaba ikapena rakatana masaya. Yes, Lord. Holy Spirit of God. Rabasharabakataraba reketelia mashekere bahanda rekebeshekatana mazekaraba rekebesheketelia makara bazaya rabasheketelia mazekarabande. Asante Roho wa Bwana, rekamasheketelia mazana baade, wachiachilia mbele zako asubuhi ya leo na masheketelia mazekarabande. As we pray na makata na mashekatayo, kile kitu ambacho kimekuwa katikati na masheketelia masaya, every demonic door, my God, na masheketelia makara masaya, wacha ikainuke asubuhi ya leo, wacha ikainuke asubuhi ya leo, ili tukaweze kuingia marango ya mji na makata na masheketelia ambayo imekuwa ikituzuia. Mpendo, omba asubuhi ya leo, wacha marango ifungukie kanisa, marango ya mji ifungukie kanisa, marango ya mji kufungukie wewe. Na mashakata na babosaya rapashakata na babu na masheketelia masaya na masheketelia masaya. Tuomba asubuhi ya leo Bwana, marango ikafunguke Bwana, marango iliyofungwa mfalme wa wafalme, wacha ifunguke mfalme wa wafalme, marango ya pesa, marango ya utajiri, marango ya kuinuliwa Bwana, wacha ikaweze kufunguka in the mighty name of Jesus. Let us begin to open. Rapashikatana masaya rapakota limakanda masaya. Mpendo, omba asubuhi ya leo, milango yote umekuwa ukitazamia, ambia Bwana, let now begin to open, let them begin to open. Tangaza sasa uweze kuingia hiyo milango na mashika na bahabu, anza kutangaza na ingie katika huo mlango. The Bible says and Peter alipofika kwa milango ikaanza kufunguka.
Kufunguka in their own accord. Tuomba asubuhi ya leo, let doors of the church begin to open their own accord. Let our personal doors begin to open in their own accord. Yamashakatana Masaya, the doors of our blessing, the doors of our breakthrough, the doors of our elevation, the doors of our glory, let them begin to open. The doors of ministry, let them begin to open. Yes, Lord. Shakarabakata na babosaya rekata na masheketeria masaya. Mpendo, endelea kupush, endelea kupush mbele za Bwana. Rabakata na masheketeria, endelea kuingia. Rabakata na masheketeria masaya. Tangaza asubuhi ya leo ya kwamba mji hautakuzuilia. Tangaza malango ya mji haitakuzuilia. Na masheketeria masaya, there will be such a breakthrough upon your life. Utawala itatukubali, utawala itakubali kanisa, mali yetu iliyo utawala ikatukubali, milango ikaanza kufunguka, mpendo ukaanze kuona something is supposed to be mine. Na masheketeria masaya, I'm supposed to be somewhere this morning. I pray na masheketeria masaya, for the Bible says the treasure is just around you, the treasure is just where you are. I pray this morning, let the doors be open, the doors for this ministry in this territory, let them begin to open. Everybody, my Father, that is demonic, everybody that is evil in the gates of the church, we fire them this morning. We fire every evil watchman. We fire every evil watchman in our case. I pray, my God, Napasheketeria Messiah, may they live in the gates of the church. Napasheketeria. Now is the time for the church to break forth. Now is the time for the church to flourish. Now is the time for the church to expand. It's now for the church to take dominion, to reign. Holy Ghost, Holy Ghost. Shalabakata nababu Rabasheketeria masekarabade. Yes, Lord. Ekatole bakanta libai. Ikatele bashekatara bayanda. Tangazia mji huu mpendo, tangazia utawala ifunguke na masheketeria makanda masheketeria. Chukua, chukua, teka mateka utawala, utangazie kwamba utawala, you are going to work for our good, you are going to work for the good of the church in the mighty name of Jesus. Oh, you ancient doors, oh, you ancient altars, oh, you ancient enchantments, oh, you ancient watchmen, we pray this morning, we declare this morning, Nabashakatana bashana bahali, you cannot stop us. Tunang'oa malango kama Samsoni, tunang'oa malango ya kale, tuinua malango ya kale pamoja na misingi yake. We declare the city will be open, the church will be open, the church will be open. Doshalabahana, every demonic door of the city, watangaza ikainuke, let the ancient gate be lifted. Nabashakatana basaya, every ancient doors are gaining our lives, let them be lifted, let them be lifted. Malango ya kifamilia, malango ya watu wa kale, we are here to declare, we break every yoke as we praise our time. Now shakata rababuzaya rabashakata raba rekatana masaya rabasheketelia. Mpendo, omba, tangaza, hatutazuilika. Tangaza, utazuilika na malango yoyote na kitu chochote. No door will before you, no door will not work for you. I pray that every door work for us. Shakatarababosa. Wacha kila mlango ukafanya kazi kwa sababu ya kanisa hili. Wacha kila mlango, even the door ambayo sio hiyo, I pray let it work for us, let it work for us, let it work for me and you this morning. Utaenda kujaribu mlango, it was not for you, but it's going to work for you. I pray this morning, rabashekatalaba rekatoza dekaba rekateza liataya Tadebasaya, Rekabashetaria, Rabasakataya, Namasheketelia, Kadosata, Lakata Deba, Ikapena Taraba, Eseteria Basaya, Rabashekatara Basaya. We break every ancient doors, we break down every ancient door, every witchcraft door, every witchcraft door, Namashekalaba, every demonic door, we bring it down, we shut every breakthrough that is of darkness in the mighty name of Jesus. Hey, Shakaraba, Rakatana Bashikatalabasaya, Rakabashakatalabasaya. Mpendo, inua sauti, Rapakuta na Bashada, tangaza asubuhi ya leo, hakuna malango itakuzuia. No case na masheketeli ya mazana bahani itakuzuia. Hakuna malango itazuia kanisa. We are here to pray. We shall enter. They shall open their own accord. Watafunga itafunguka. Na bashekatalabasaya. For the Bible says, Shakarabahanda Basaya. The Bible says in this year, your doors will be open. Your doors will remain open. Asubuhi ya leo Bwana natangaza, wacha malango yetu ikabaki imefunguka. Malango ya kimaisha, malango ya nyumba zetu, malango ya taifa hili, malango ya kanisa hili. Bwana, tuomba asubuhi ya leo, may they be remain open. Nobody shall close. The Bible says in Revelation, ule mlango umefungua, hakuna awezaye kuufunga, na ule ambao umefunga, hakuna awezaye kuufungua. Wasimama Bwana asubuhi ya leo, watangazia malango ya kwamba itafungika. Kila mlango unaotuhusu, kila mlango unaohusu ministry hii, haijalishi ni wapi, territorial wise, in the government, in the people's, my God, I declare that door remain be open this morning. May that door remain be open in the mighty name of Jesus. No authority, no power can close that door, for the Bible says our door shall be remain open. Oh, Shakarabakatalabasaya, Rabasheketelia Masaya. Mpendo, omba tu ukitangaza, omba ukimaanisha, sababu kuna milango itafunguka. No contentions at the gate. I declare this morning, no contention in the gate of the church. No contention in our personal gates. The gate that concern our lives. No contention. We declare no contention this morning in the mighty name of Jesus. For the Bible says in Genesis 22, and your children shall dominate the gates of the enemy. I declare now, let the church dominate the gates of the city. Let the gates dominate the gates of Utawala. The Utawala is for the church. Utawala is for MJCI. Utawala is for MJCI. Nairobi is for MJCI. Kenya is for MJCI. Shakatarabakatalababosaya. Shakarabakatalabasaya. Mpendo, omba asubuhi ya leo utangaze ya kwamba you shall dominate. Kule wengine hawaku prosper, we are prospering there. Kule wengine hawakukaa, tutakaa. Chochote wengine hawakufanya, there is something you cannot do in Utawala. I declare this one tutafanya yale ambayo imekuwa limited, ati this thing is prohibited in the realms of the spirit, you cannot do in Utawala. I declare this morning, under the authority of Jesus, we shall do them. We shall do extraordinary things. We shall do extraordinary things. Mpendwa, jitangazie, you shall prosper in Utawala. You shall be elevated in Utawala. You shall become rich in Utawala. Hey, hey, Shakatalabakala. We are breaking forth. We are breaking forth. We are breaking forth. Rabasheketeli Abasaya. Tangaza asubuhi ya leo, let the boundaries be expanded. Oh Jesus, Holy Spirit of God. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Shalabakata lababoshetalaba. Leketelia makanda biatelia mazanda. Lekebeshekatalabashana basaya. Natangaza tutainuliwa Utawala hii.
In the mighty name of Jesus, we shall take dominion of Utawala. Rekamasheketeria makanda bashekatana masaya. Nothing that belongs to us shall be taken captive in the mighty name of Jesus. Nothing that belongs to the church shall be taken captives in the mighty name of Jesus. Kuna vitu wataona waachilie, waseme hii ni ya fulani, this is untouchable. Watasema this is for Utawala, this for MJCI, it is untouchable. Waachilie na masheketeria masanda masaya ekabasheketeria mashanda ba. Holy Spirit, yes Lord, yes Jesus, yes Jesus. Shakabakata na basaya na masheketeria. Wapendwa, omba because you can feel great things are coming to be unveiled. Kuna vitu ambazo zinaenda kuwa unveiled, vitu kubwa zinaenda kuwa unveiled. This beautiful morning, jiombe utangaze asubuhi ya leo, let those matters be unveiled. Let those matters be unveiled. There are very great things that the Lord is going to unveil. For the Bible says, call unto me, Rabasheketeria basala bahanda basaya, and I'm going to reveal to you the deep secrets, the deep secrets. Rabasheketeria makanda basaya. Kuna mambo ambayo Bwana anaenda kufunua. You shall see them and you shall wonder, and you shall see them and you shall wonder. Asakatana basada basaya. Utayaona utashangaa. I'm telling you, asubuhi ya leo utayaona utashangaa, because God is unveiling them, not to men, but God himself is unveiling some things. There are some things our Father is unveiling this morning. Shakatara basheketeria basaya ekamasheketeria mazanda. I worship you, Lord. I worship you. Hakuna kama wewe Bwana. Holy Spirit of God. Shakarabakando bazeketeria rekamashanda bakala bazeria rekabazeria makalia bazeria ma ikateria masheka lima kanda ba rekateria mashanda baza beba hande ikateria masheketeria mazaya. Chukua dakika mbili mpendwa, jiachilie mbele ya Bwana, jiachilie katika uwepo wa Bwana. Just connect yourself with the Spirit of God. Na masheketeria makara bashanda bazaya rekamasheketeria makara bazaya. Wacha Bwana kuhudumie. Chukua dakika mbili, jiachilie mbele za Bwana as an individual. Chukua dakika tu mbili, jiachilie mbele za Bwana. Na masheketeria mashanda na bazaya. Holy Spirit of God. Sheketeria makara masheketeria, jiachilie tu mbele za Bwana. Utakumbushwa mpaka mambo zingine ambazo hukudhani. La masheketeria masaya, utakumbuka jambo fulani useme by the way, hii ilikuwa hivi. La masheketeria masala baande. Release yourself before God, because God is revealing some things in our minds. Some things God is revealing, some things God is keeping us in remembrance. Kuna vitu ambazo Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo. Na masakata na masekataya, kuna mambo ambayo Mungu anafungua ndani yetu asubuhi ya leo. Na mashakataraba yes laba sheketeria ma lekatoria makanda pe ikatele makata na masaya raba sheketeria masana raba sheketeria maseka rabasaya. Holy Spirit of God. Oh, shalama shanda leketeria mashekalaba leketeria mashalabande lekamashakatarabazaya. Pokea utukufu Bwana. Lekamasheketeria mazaya, twajiachilia mbele zako Bwana. Lekamasheketeria mazaya Ekamashekatana mazaya. Asante Roho Mtakatifu. Rabasheketeria mazanda rabasheketeria mazaya rabasharabakataraba ekamasheketeria mazaya. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Oh, shalabakata lababozaya leketeria mashanda labazaya reketali mashanda laba rekamashanda rababozaya rekatara mashanda laba rekatara mashanda rabazaya. Thank you, Jehovah.
Father. Rekamashaka rababozaya. Asante Roho wa Bwana. Rakamashaka taraba. Rekataraba sharabahande. Rekamasharabakatarabazaya. Asante Bwana. Asante Bwana. Rakamashanda rababu. Rekamashakatarababozaya. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Sharabakata rababozaya. Asante Bwana. Asante Bwana. Rabashakata rababozaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sharabakata rababozaya. Rabashakata rababozaya. Rabakete rababozaya. Simama tu kwa miguu yako, mtukuze Bwana. Wacha umwabudu Bwana. Ambia Bwana ni asante kwa kazi kubwa asubuhi ya leo. Ramasheketeli ya mazeka ramazaya. Ambia tu Bwana ni asante. Ramasheketeli ya makarabazaya. Ambia Bwana ni asante for everything that the Lord is unveiling. Shukuru Bwana kwa kila mlango ambao unaenda kudominate asubuhi ya leo, kwa kila mlango unaenda kutawala na masheketeli ya makara masheka rabazaya. Shukuru Bwana, ambia Bwana ni asante hata kwa sababu ya kanisa. Ambia Bwana hata malango ya kanisa. They know the Lord shall there ramasheketeli ya mazaya. The church shall dominate there. Ramasheketeli ya makana basaya. Rabasheketeli ya mazeka rabazaya. Shukuru tu Bwana, muinue Bwana kwa matendo yake asubuhi ya leo. Malango yetu haitakuwa hijacked. Ramasheketelia makana masaya. Ambia Bwana ni asante. No contentions in our gates in the mighty name of Jesus. Shukuru Bwana for such a breakthrough this morning, for such a divine breakthrough asubuhi ya leo. Ramashakatarababozaya. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa. Hakuna kama wewe, tunakuabudu. You are worthy of our praise, Lord. You are worthy of our praise. You are worthy. Shukuru tu Bwana, muinue Bwana, mwambie tu anastahili asubuhi njema kwa kazi kubwa ambayo ametenda. Ramasheketeli ya mazeka rababozaya. Asante Bwana, kwa maana hakuna kama wewe. Ni wewe tu Bwana wastahili asubuhi njema. We worship you, Lord. We adore your name. Shalabakata na babozia. Asante mfalme mwema. Asante Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. Pokea utukufu na upokee sifa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Asante Bwana. Asante Jehovah. Tunakuinua mfalme mwema. Hakuna mwingine kama wewe asubuhi njema mfalme. Asante Bwana kwa neema Bwana ambayo umetupea Bwana, na kusimama kwenye pengo Bwana, na kuomba na kusimama mfalme wa falme kwa sababu ya malango, na kuombea Bwana malango ya mji huu, malango ya maeneo haya Bwana ya utawala, ya kwamba Bwana it shall work for our good, Jehovah Bwana. Jinsi ambavyo Samsoni alifungua mji, kang'oa malango na akapeleka mlimani Bwana. Natangaza asubuhi ya leo Bwana ya kwamba Bwana tutatamalaki mfalme mwema. Hakuna Bwana atakayezuiliwa katika mji huu. Kanisa hili Bwana litazuiliwa katika mji huu. Bwana tunatangaza ya kwamba tutatamalaki. Dominion is our portion this morning in the mighty name of Jesus Christ. Kila mahali ambapo kanisa litakuwa Bwana, kila mahali ambapo kila mmoja wetu atakuwa Bwana, watangaze ya kwamba Bwana we shall dominate that area in the mighty name of Jesus. Kwa maana hakuna aliye mwingine kama wewe Bwana. Wacha Bwana ukanvere utajiri wa kanisa, ukanvere utajiri wetu Bwana, baraka zetu mfalme wa falme, uwezo wetu mfalme wa falme, katika jina lako takatifu Bwana. Ninakushukuru na ninakuinua Bwana kwa matendo makubwa umefanya asubuhi ya leo Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua hata kwa yale Mwenyezi Mungu unaenda kufanya. Jina lako liabudiwe na jina lako liinuliwe Bwana. Asante Bwana hata kwa ibada ya main service tuiweka mikononi mwako. Wacha uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi Mungu. Wacha Bwana neema yako itubebe mahali hapa Bwana. Tunapokuabudu, tunapokusifu Bwana, tunakuomba ukuwe pamoja nasi Bwana. Tunakuomba Bwana utuelekeze hata wakati Neno Bwana, tusaidie Bwana kuligawa neno lako kwa utukufu wa jina lako, kulielewa jina lako Bwana kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na upokee utukufu, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata na kuamini. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Tupea. Ni wakati mwema, ni wakati mzuri. Kama Bwana aendelee kuwa pamoja nasi hata kwa kipindi ambacho kimebaki. Wacha mambo makubwa ifanyike. For the Bible says the end of a matter is better than its beginning. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza mwaka huu kiukawaida vile ambavyo kumezoewa. Hii itakuwa mwaka wa ushindi. Tunamaliza na njia ya ushindi, sababu mambo ambayo Bwana anafanya ni makubwa sana. Yale ambayo Bwana anaenda kudhihirisha na kufungua na kutia muhuri ni mambo makubwa sana. Amen. So Bwana awabariki, awatende mambo mema tunapongoja main service. Mbarikiwe sana.
Nimekuja